Leo hii Mwenge wa Uhuru unaendelea kuonesha faraja kwa wananchi, lakini pia unaendelea kuonesha nyoyo zile za wananchi kwamba kweli wamekubali kupokea maendeleo kupitia sekta hii ya afya. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan wakati ameapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, moja kati ya miongoni mwa mambo ambayo aliwaahidi wananchi ni swala zima la kwenda kuboresha upya miundombinu ya sekta hii ya afya. Ndiyo maana leo hii unapoenda katika vijiji vyetu, unapoenda katika kata zetu, unakutana na zahanati za kisasa ambazo zimekusanya mambo yote ambayo yanapatikana ndani ya hospitali ya wilaya. Utofauti ambao umepatikana kule ni swala zima la ukubwa wa majengo, lakini jengo liko dogo, lakini huduma zote zinaweza kupatikana. Naomba tujipigie makofi mengi sana. Na mimi binafsi leo hii nimepata faraja pamoja na wenzangu kuona kwamba Mwenge huu wa Uhuru kwa kweli unaendelea kuonyeshwa imani kubwa ndani ya taifa hili. Lakini pia nanyi wananchi wa wilaya hii ya Manyoni ni miongoni mwa viongozi na wananchi ambao kwa kweli mna mapenzi makubwa juu ya Mwenge wa Uhuru. Kwa nini nimesema hivyo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya? Nimesema kwa sababu Mwenge wa Uhuru huu mwaka 1961 wakati Baba Taifa akiwasha na kuiweka juu ya mlima Kilimanjaro alikuwa na mambo manne yafuatayo. Kwanza, uende ukamulike ndani na nje ya mipaka yetu. Pili, uweke matumaini mahali ambapo hakuna matumaini. Tatu, uweke upendo mahali ambapo pana chuki. Na nne, uweke heshima mahali palipojaa na dharau. Leo hii ndani ya hospitali hii ya wilaya ni miongoni mwa hospitali ambazo zimeweza kutii mambo hayo manne. Naomba tujipongezeni sana. Ndugu zangu, tunapokimbiza Mwenge wa Uhuru kwa kweli tunakuwa hatukurupuki, na ndiyo maana Daktari Samia Suluhu Hassan anaendelea kukimbiza mwenge huu kwa sababu anatambua kwamba ameshaekeza maendeleo mengi na yapo mambo ambayo yataenda kuonekana kupitia Mwenge wa Uhuru. Na ndio maana leo hii namshukuru na kumpongeza sana Daktari Zamana wa wilaya hii, naomba mpigieni makofi mengi sana. Mimi huyu kaka simjui, simfahamu, na ndiyo mara yangu ya kwanza kumuona leo, kwa sababu ndiyo mara yangu ya kwanza naika historia kwamba nami nimefika ndani ya wilaya ya Manyoni na ndani ya hospitali ya wilaya hii ya Manyoni. Kwa kweli nakupongeza kwa kusimamia mradi huu, wewe pamoja na madaktari wote, naomba tuwapongezeni sana ndugu zangu. Na nimempongeza huyu na nimewashukuru hawa madaktari kwa sababu leo hii mimi binafsi pamoja na Mheshimiwa Rais mwenyewe kwamba watu ambao wanawaheshimu namba moja ndani ya dunia hii wakiwemo madaktari na walimu, naomba tuwapongezeni sana, kwa sababu hawa madaktari dada zetu na mama zetu na kaka zetu wamekuwa wakifanya kazi ngumu sana. Hii kazi inahitaji uadilifu, hii kazi inahitaji upendo, hii kazi inahitaji ubunifu wa hali ya juu. Leo hii huwezi tu kuwa daktari kama huna hayo mambo ambayo nimeyasema, kwa sababu anakuja mtu hapa, humjui anapotoka, humjui anapokaa, humjui anaishi wapi wala anatokea wapi. Lakini wenzetu hawa wanampokea mtu huyo na kuhakikisha wanampa huduma mpaka anafanikiwa kutoka katika eneo hili. Kwa sababu ya hayo ambayo nimeyazungumza, leo hii mwananchi, wewe tukuchukue hapa, alafu tukupe kazi, tukwambie wewe kazi yako kumpokea mgeni, alafu mwambie chumba cha daktari kile pale. Kwa kweli siku moja, siku ya pili umeshagombana na watu wote, kwa sababu hayo mambo niliyasema utakuwa huna. Lakini wenzetu wanayo, kwa sababu Mungu amewabariki hivyo, na ndiyo maana serikali leo hii imeweza kuajiri madaktari wetu wa wilaya hii. Naomba tuwapigieni makofi mengi sana. Mimi naamini kupitia Mwenge wa Uhuru siku ya leo wataendeleza imani na uaminifu ambao wanauonesha kwa wananchi. Leo hii wangelikuwa na changamoto madaktari wetu kupitia Daktari Zamana hapa, kwa kweli wananchi hawa tungewasikia malalamiko mengi sana, lakini ni kutokana na kazi nzuri wanayoifanya. Mimi naendelea kuombea kila laheri. Endeleeni kumpa mashirikiano DMO wetu, endeleeni kumpa mashirikiano mkuu wa wilaya na kamati ya usalama pamoja na mkurugenzi na wananchi wote waliopo katika maeneo haya. Imani yangu kama tunavyoona, tunaendelea kupambana na swala zima la malaria, kama kauli mbiu inavyosema, zero malaria inaanza na mimi, inaanza na wewe, inaanza na sisi sote. Lakini pia tumejionea makamanda wetu. Kwa kweli, kamanda OCD nakushukuru kwa kuendelea kuiheshimisha kamati yako ya usalama ya wilaya, kwa sababu leo hii tunayopambana nayo haya dawa za kulevya, kama ambavyo makamanda walivyotuambia pale kwamba leo hii wanaendelea kutoa elimu mbalimbali.
Na hata wale ambao mashuhuda ambao waliwahi kutumia na wao wamekuwa wanatoa elimu kwa wengine. Lakini pia nawashukuru sana wenzetu wa dawati la kijinsia kwa kuendelea kutoa elimu mbalimbali, na ndio maana nimemuona kijana wangu pale mdogo, kwa kweli na yeye anaendelea kutoa elimu kwa sababu na yeye ilisha kumkuta haja hiyo. Na hapa ndugu zangu, naomba tuelewane. Wapo baadhi yetu mpaka leo wanahisi kwamba ukatili wa kijinsia wanafanyiwa watoto wadogo tu. Hapana, hicho kitu hata watu wazima leo hii wanafanyiwa hayo mambo. Naamini tutaenda kutoa elimu ya kutosha ndani ya jamii ambayo imetuzunguka. Lakini pia kipekee niendelee kuwashukuru sana wenzetu wa VVU UKIMWI juu ya kwenda kupambana na swala zima hilo. Naamini leo hii tutaendelea kutoa elimu kubwa na tutapunguza kabisa ile asilimia ambayo wameisema, na sina shaka na upimaji wa wananchi wataenda kupima ili tuweze kujua hakika za afya zetu ndani ya maeneo yetu. Mwenge wa Uhuru oye! Dr. Samia oye! Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kweli Mwenge wa Uhuru umepata heshima kubwa ndani ya eneo hili, na mimi niendelee kuwaomba sana ndugu wananchi waje kuitumia hospitali yetu ya wilaya, waje kuona yale matunda na manufaa ya Daktari Samia yaliyoweza kuoneshwa katika eneo hili. Na mimi pamoja na wenzangu tumekagua mradi huu kwa kina. Kwa kweli Mwenge wa Uhuru umepitia taarifa zote, umepitia nyaraka zote, na hatukuta ubabaishaji wa aina yoyote juu ya urekebishaji na katika jengo hili. Mwenge wa Uhuru kwa heshima ambayo ulipatiwa mwaka jana na mwaka huu kwa wananchi na madaktari walivyojaa na upendo, kwa kweli umeridhia kuzindua mradi huu ili uweze kutoa huduma bora kwa wananchi ndani ya hospitali yetu. Madaktari oye!
Oye!
Madaktari bomba si bomba, watawaweza kweli.
Bomba! Hawa.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nakushukuru sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.